Na uzuri bana, wakati tuko na Tommy, mimi nimefanikiwa kumpata mfalme wa Bongo Flava, Ali Saleh Kiba.
It is what it is.
Unajua Tommy, mimi nimetambulishwa na Ali Tommy.
Ah, okay. All right.
Hakuna mtu mwingine ambaye aliniambia Tommy Flavour, yani nilikuwa nasikia tu kwamba Tommy Flavour anaandika huko huko, lakini mtu ambaye aliniletea mimi Tommy Flavour akaniambia, "JR, this is my boy," ni Alikiba. Kwa hiyo kwa sababu pia nimeona Ali alikuwa anaizungumza vizuri sana pasi ya Tommy kutoka Kings Music kuendelea na mishemishe zake, nikasema basi sio mbaya kama tukizungumza na mfalme himself Ali Kiba number uno, ili pia tupate kumbless kijana wetu, mambo mengine endelea hapa ndani. Mfalme,
Hey, mambo vipi?
shwari, ishu vipi kaka?
Safi safi.
Uko live kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio. Kwanza asante sana kwa kutupa time yako kakaangu.
Karibu sana.
Sawa, tuko na Tommy Flavour na kama ambavyo unavyofahamu ni kijana wako na sasa hivi anaanza maisha mapya, na ukiwa kama baba tukasema ni vizuri sisi kama Planet Bongo upate hata wasa wa kuzungumza kitu mbele yake. Wakati anaenda basi awe anaenda na radhi.
Yeah, unajua uzuri ni kwamba Tommy Flavour alikuja pale kama mwanamuziki. Yeah, alikuja pale kama mwanamuziki tofauti na wengine walikuja pale kama wasanii. Kwa hivyo uwezo wa kujishikilia anao, na sasa hivi ameshatengeneza fan base yake. Ni vizuri akiwa anawatendea haki, akiwa na kio chote anachojisi kuwafanyia, unaelewa? Sometimes unapofanya kazi kuna lebo, lebo pia inahitaji mafanikio na msanii pia anahitaji mafanikio, so kuna zile rules ambazo lebo zinahitaji upresent wewe msanii, mwanamuziki, ili mafanikio yaweze kupatikana kwa urahisi.
Ndio.
Lakini kuna ile hali ya kila msanii kufanya mziki anaouhisi yeye, anaoutaka yeye, umeelewa?
Ndio.
Sasa sometimes anaweza akapresent mziki ambao anautaka yeye, afu lebo ikachagua mziki wanaotaka kampuni. So hiyo ndo tunasemea ule ufree ambao wasanii wanapataga mara nyingi, lakini kufanya kazi na lebo inapokusimamia kisheria na branding yako ukiwa wameijengea mikakati, ni jambo kwa msanii kujengeka. Lakini kwa Tommy Flavour sasa hivi tayari ameshajengeka na ndio maana imekuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kumruhusu akaenda
Sawa sawa.
akawafanyia watu ambao anawafanyia mziki wake kile anachokitaka.
Nice. Na uliposema au unaposema alikuja kama mwanamuziki na wengine walikuja kama wasanii, ni kidogo ni kifundi, imekaa kiufundi sana hiyo hali. Unaweza kutufafanulia kidogo brother?
Ni rahisi sana. Mwanamuziki ni yule anayeweza kutengeneza mziki na kuuimba. Umeelewa? Licha tu kutengeneza, kupiga ala yoyote ya mziki. Umeelewa? Najua ni vipo vingi ambavyo amejifunza Tommy Flavour kupitia mimi, kupitia Kings Music. Na kitu ambacho napenda zaidi ile discipline yake na adabu na heshima. Sometimes inakuwa ni rahisi ikiwa amepitia kwenye malezi mazuri. Yeah, lakini mwanamuziki anakuwa referred akiwa na uwezo wa kutumia ala za muziki na kuimba na kuitumia. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba kwa watu ambao tunakusikiliza sasa hivi ni umemkunjulia mbawa kijana aende, lakini pia kama kuna vitu alishavifanya pale Kings Music huenda ikawa rahisi yeye kuendelea kutumia, maybe kama kuna collaboration, kuna nyimbo na vitu vingine kama hivyo. CEO.
Tommy Flavour ni part of Kings Music, ni zao la Kings Music. Ameondoka kwa sababu kuna sababu lazima aweze kuondoka. Hajaondoka hakuna sababu, umeelewa? Lengo tunataka aende akawe free kufanya mziki ule aliokuwa anataka kufanya, umeelewa? Akawe free kufanya majukumu yake ya kawaida, umeelewa? Kwa hivyo kutokuwepo yeye kwake Kings Music haimaanishi kwamba ndo ametoka Kings Music. Yeye ni bado ni mwanafamilia, yeye mwenyewe ameshasema.
Nice.
King Alikiba, wewe ni nyani zee kwa Tommy Flavour ambaye umekwepa mishale mingi sana mpaka kufikia hapo ulipo. Umekuwa darasa kwa wasanii wengi sana ikiwamo hawa ambao wametokea Kings Music akina Tommy Flavour. Tuko naye hapa, natamani umpatie silaha tatu muhimu kubwa ambazo inabidi azitumie ili kuweza kusustain kwenye game kama vile ambavyo umekuwa umefanya, kwa sababu ni vitu vya msingi ambavyo inabidi vijana kama wewe wanaambiwa ili mwisho wa siku waje kujifunza vingi tena kutokea kwako.
Mimi sio nyanizee mwenyewe. Ningeweza, yani kwa Tommy Flavour ni rahisi sana kwa sababu kama nilivyokuambia wakati anakuja Kings Music alikuja kama mwanamuziki, lakini vile vile alikuja na discipline na heshima, kuheshimu kila mtu. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini ndio maana tunatakiwa tuishi nao, tuishi pamoja kwa sababu tufahamiane mapungufu.
Yeah.
Na mapungufu yake ni ya kawaida tu. Ndio binadamu wake. Umenielewa? Kwa sababu sisi hatujakamilika. Ila mengine yote mimi nadhani anaweza akaishi na kila mtu Tommy Flavour. Nachotakiwa tu ni kudeliver kitu ambacho kweli anataka kutoa, kuwapatia watu. Kama hii nyimbo ya sasa hivi ametoa Zari, ni nzuri. Zari ni nzuri, na mwenyewe nimeicomment kabisa, nikamwambia hii nyimbo kali kaka. Na siku zote namwamini, sio kwamba anaweza akawa tu anafanya kitu cha ajabu ajabu, hapana. Mimi najua kama Tommy Flavour ana kipaji kikubwa sana. Na I trust him. Yes.
Alright, na kitu gani hasa ambacho unaweza ukamwambia Tommy, like, sikiliza mdogo wangu, wewe tulikuwa tukidiscuss sana mambo ya mapungufu yako haya na haya na haya, lakini ukizingatia njia hizi unaweza ukatoboa chap ama ukaendelea kusustain vizuri kwenye game?
Afanye mziki ambao watu wanautaka.
Eh bana,
Afanye tu. Na afanye mziki ambao Gen Z watu nani wanautaka basi. Unajua kizazi hiki ni kingine. Kizazi kinachofundisha familia sio kinachofundishwa na familia. So yeah. Basi awafanyie tu mziki wanaotaka. Na pia aendane
All right. Aendane na?
vitu anavyovitaka Gen Z.
Okay.
Bana Tommy, mimi nataka kumpa ruhusa kaka kwa sababu nimemuomba nafasi hapa tuzungumze naye kwa haraka Ali. Sasa wewe kama una lolote la kumwambia zungumza ili tumruhusu bwana, vikao navyo vingi mjini hapa.
Kweli kabisa. Mimi
Sina lingine kwa sababu mengi yote nilokuwa nataka kumwambia mimi nishasema. La msingi tu alinde utu wake. Hicho ndo cha msingi cha kumwambia. Maana ukiutoa utu basi wewe you are nothing. Ila sasa ukilinda utu wako ili uendelee kuishi. Meneja yake yupo hapa atamwambia nini maana ya utu.
Unaelewa lakini Tommy Flavour unataka uelewe maana isimu hii sio mchezo, ili wataikumbuka watu vizazi na vizazi.
Naelewa kabisa, nzito sana. Nzito sana, nzito sana.
Wewe unamwambia nini sasa Ali hapa nakusikiliza?
Mimi nafikiri mengi bro anajua, lakini kikubwa ni kwanza kumshukuru sana kwa upendo wake.
Okay.
Mimi kusema ukweli nimekutana na wasanii wengi na nimesaidiwa na wasanii wengi tofauti, lakini Brother Ali ni mtu ambaye sijui niseme vipi, ni mtu ambaye tofauti yani katika wasanii sijawahi kuona the way
Yeah. Mwambie sasa.
anavo deal na wasanii wa ndani ya record label yake, lakini pia wa nje, umeona.
Yeah.
So mimi binafsi toka nipo Kings nimeingia mpaka sasa hivi, na ndio maana nikakwambia Kings mimi kwangu ni kama familia, sichukuli kama sehemu ya kazi.
Yeah. Ndio.
Na in case labda chochote nitahitaji msaada au nini, lazima mtu wa kwanza kumcheki atakuwa Brother Alikiba, kwa sababu yeye ndo amenitengeneza kwa nafasi kubwa.
Ndio.
Yeah.
Unamwambia nini sasa kabla hatujamuaga? Mwambie hapo anakusikiliza.
Mimi nafikiri nishamwambia mengi kakaangu, na nisije nikasema tu kwa sababu hapa tunaongea kwenye media, lakini kikubwa ni kwamba na mkubali na nitaendelea kumkubali, na nashukuru sana kwa opportunity ambayo amenipatia kwenye maisha yangu, kwa sababu bila yeye nafikiri Tommy Flavour sijui ingekuwa ni Tommy Flavour tu wa kawaida, sijui umenielewa, lakini yeye ndo naweza kusema kwa asilimia kubwa msingi kuanzia wa mashabiki zangu na nini kila kitu ni brother, yeye ndo amenisimamisha kwa hapa.
Yeah. Ndio.
Haina noma mwanangu. Kaka, mimi naomba nikuruhusu sasa uendelee na majukumu yako mengine. Pole kama tumesimamisha kikao.
Shida, karibu sana.
Ah, poa poa.